Usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Wameamua kuuana wenyewe. Hiyo post ilikuwa ina tafsiri gani?
Tafsiri ilikuwa kubwa. Tuliona kuna kijana ameanguka kwenye stage na ameanguka kwenye stage kweli hali yake, na ameangukia bega na nyongo. Kwa sababu mimi nilikaa na madaktari marafiki zangu wakaniambia nyongo ile inaitwa nyonga. Ameangukia nyonga na bega. Kwa namna moja au nyingine ukishaangukia nyonga na bega tayari tujue mawili. Kwanza la kwanza tuhangaike, kwanza tuombe ndugu yetu kwanza apone, lakini nisikufiche. Amshukuru yule bwana mdogo anafanya ibada. Alikuwa anatolewa kafara. Alikuwa anatolewa kafara. Yaani ashukuru ibada anafanya sana ndio pona yake. Kwa sababu sisi watu tunaojua vitu. Mimi kumbuka natoka Kigoma Kazuramimba. Nachungulia kule. Kwa hiyo yule bwana mdogo amshukuru Mungu anafanya sana ibada. Alikuwa anatolewa kafara na anatakiwa asipande kwenye stage miezi miwili. Yaani anatakiwa asipande kwenye stage miezi miwili. Akipanda kabla ya miezi miwili, naomba nisiseme.
Sasa Mwijaku, hayo
Nisiseme. Hatakiwi kupanda kwenye stage baada mpaka miezi miwili ipite ndio apande.
Okay, Mwijaku, nataka tena nikuulize swali lingine ni la kawaida, tunataka tuone busara zako wewe. Kwa umri wako huo, let's say akajitokeza baba mwingine kwenye maisha yako, unaweza kumpa nafasi gani?
Kwanza haiwezi kutokea. Haiwezi kutokea kwa sababu mimi hata ikitokea wanasema yuko bwana mmoja Mswahili mmoja alisema mwanamke aliolelewa au familia iliyolelewa na yenye hofu ya Mungu haiwezi kutoa mambo ya kitandani kuyaweka mtaani au kuyaweka mtandaoni. Hata ikitokea lazima kuwe na hekima ya hali ya juu. Ukiona watu wanaweka mambo ya wazi ya aibu ya wanaweka kwenye mtandao na kwenye redio,